And here is Teacher Shenji. Called Teacher Shinji. He had some words to say. He had some words to say. He had some wonderful, wonderful words to say.
Wants to suspend the term limits. Again, somebody wants to introduce at one term itoke 5 years iingie 7 years. At one term ikuwe 7 years. Aya, sikiza hapa. Kama ulienda kwa kioo ukapata makende yako inatoshana hapa na hii mkono hii kubwa venye iko. Kama ulienda ukajiangalia kwa kioo ukapata hiyo kende yako imetosha hii mkono, imejaa kwa hii mkono.
Sorry.
Introduce hizo ma term limits zako. Because you know it's been long. Hatujaonana siku mingi. Hatujaonana siku mingi. It has been long. Kama ulienda maybe out na buddy akakwambia, "Hey, you have got big balls. Your balls are so big." Then sasa unafikiria sasa juu uliambiwa your balls are big, you will come out here and utupatie materm limits. Utuambie you're kidding us. You're kidding us. He wants to
You're kidding. You're kidding us. You're kidding. You're joking, bro. You're joking. But on a serious note, like, what's going on, man? Like, should MPs increase the presidential term limit? But nimesikia is allegedly like they want to increase the term limits across the board from the president to the chief. Ule chief wa kijiji, like they want to increase the term limit across. And that's how wanashika hawa politician. Like, hey, I'm not the only one who's going to benefit, you're also going to benefit. Si ndio? Ama namna gani? Namna hiyo. Si namna hiyo. Si ule chama nilishamwambia, si namna hiyo. That's how they want to nini kushika ama politician, like kuwa seduce. Nimesikia hivyo, I don't know, allegedly. It's an allegedly. Msikuje na gari hazina number plate huku. Mimi sina nguvu ya kukimbia ama ya kukaa kwa semiti baridi. I don't have. So allegedly, it's an allegation. It's an allegation. So they are saying. But do you think this is the perfect time? Or this is the right time to introduce such things? Tuko tunaelekea election. We're almost going for election. Nepal is protesting. Huyu msee amesema vizuri. Finance bill unaweza introduce watu wakatae tugome, then uiweke chini ya maji uifanye bila wase. But term limit ya prezo ndugu yangu utafanya bila watu kujua, hata mkipitisha, because hivyo ndo Napel pia ilikuwa inafikiria. Ilikuwa inafikiria like ikipitisha bill ama because wako na the majority of the MPs wako on his side, alifikiria like, hey, because I'm the prime minister and I have majority of the MPs, I am safe. He thought numbers za MP kwa parliament ni the same numbers za watu wa ground, na hapo ndo alijifinga, because that's not true. Hiyo si ukweli. MPs wanafaa kuwa na represent watu. Ati MPs nao wako na self interest. Wakishafika huko wanasaungu kurudi ground kuuliza wase, tufanyaje? Unacheki? Wameintroduce hii kitu tufanye. Hii finance bill 2024 ilikuwa inafaa hivyo, ilikuwa inafaa MP arudi back kwa grao, waeke meeting kwa community halls, waulize wase finance bill ndio hiyo, wawafanyie civil education, waonyeshe advantages na disadvantages ya finance bill, na waambie nyinyi mnachaguaje, wase wafanye voting, then hiyo vote ndo MP akuje kutoka nao ground yake akuje nao parliament aseme watu wangu tulidiscuss nao na akaamua ni yes, watu wangu nilidiscuss nao na akaamua ni no. Then each and every MP akifanya hivyo, na kusikuwe na any misleading information ya ku persuade watu waende one side, no. Mkifanya hivyo, tuseme out of 100 people from your constituency wamekubali, out of 100 people 90 wamekubali, 10 wamekataa. Hata ukienda useme yes, the rest of Kenya will hate you, but your people, they knew, they know, they said yes. So there's no way they will hate you. In fact, when you go and run again, there is higher chances like utapata hiyo kitu. Sasa shida, anyway, shida yangu naendanga Naendanga, I go too deep, I go too deep, I go too far. But the thing is, do you think this is the right time ya increase presidential limit? Presidential term limit. Do you think is the perfect time with the Nepal protest? Tayari wa Kenya sahii wanasikia ni kama monkey iko on crack. Sahii ni kama monkey iko on cocaine, bro. Wanafeel ni kama ni grizzly bear yenye imedungwa steroids. No, people will go to the streets. Like, hiyo naye, they will not, hakuna. Yeah, allegedly people might go to the streets. Let me say like that. Let me not say people will. I don't know anything about anyone. I don't know what people are thinking. I'm just giving my opinion. My mind is telling me hii kitu wakijaribu, guys will march. So I don't know. But do you think it's right? What are the presidency? Wanaongeza tuseme mpaka MCA, nani, gavana, nani, hadi chief. Unacheki? Imagine suffering. Okay. Imagine getting stuck with one administration for 14 years. Because hawa sisi wanakuanga zile za term lazima tupige mbili. Ama one bad administration for 7 years, bro. Unazaa mtoi anafikisha 7 years bado preso ni ule ule. Kwani mnataka kuwe kama majirani yetu hapa? Na majirani yetu hapa since independence. Hata sisi independence since 19 sijui 90 what. Kuna wasa wamezaliwa wakakuwa wakubwa wakafikisha 20 years wakazaa bado preso ni ule ule. Mnataka tukuwe kama majirani yetu? And the thing is hawa watu watoshekangi. Wataika 7 years mkikubali wata introduce another mavi nyingine, wata introduce hapo tena. Another pile of mavi wata introduce hapo tena. Oh, acha tu tuongeze ikuwe 10. Ama oh, acha tu tuongeze taxes zikuwe. Bro, you will never see the end of it. Me, I'm telling you. Once you accept, you may open door for other bullshit. Why don't you just be like the other governments? Why don't you just be like the other administrations? What's wrong, man? What's going on, man? Tulikuwa tumetulia tu. People are just relaxing, man. People are getting used to living like this in this economy ya kudinywa haga. Like tumeanza kukopa, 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 kukopa. Hata hatujatulia. Mnaanza tena kuchokora. Wanasema mavi ya kale hayanuki, lakini ukiyachokora bana yatanuka, bro. So I don't know. I don't know. Mi sijuangi kitu. Me, I'm just here to share videos and talk and give my honest opinion. And teacher Shenji, anaitwa Teacher Shenji. Is it Shenji? He has a very, very unique name. Teacher Shenji, I don't know. Yeah. He had some, you know, if you need more information, go to his page. He one update every news about politics, nini, everything. One update. Him, the news guy, and Ili King, anaitwa Ili King, mwenye anakwambianga, this is what has been trending today. Those guys. Then there's Dalian, I don't know, Dalian, the news dad. Then kuna nani mwingine? People are just there. The news guy kwanza, the news guy wa Kenya ana updating everything. Even sana na usiku utakaa hivi TikTok usikie, this is what has been happening in St. George's, what. Like, it's perfect. Like, these guys are always out there working. They're hardworking. So take advantage. Go get some information. Go read more. Some of you msitegemee tu TikTok, Instagram na social media, Twitter for this information. Go do your research. Mwende research more. Mwende mjue ni nani analeta hiyo bill, nani ana introduce vitu za ufumbwakni kama hiyo, vitu za kishebedu, vitu za kiushonde. Mwende muangalie ni nani anafanya vitu. Like, just go do your investigation. Okay, to me, it makes sense. And here is Teacher Shenji. Called Teacher Shenji. You know, he had some words to say.
He had some words to say. He had some wonderful, wonderful words to say.
Wants to suspend the term limits. Again, somebody wants to introduce ati one term itoke 5 years iingie 7 years. Ati one term ikuwe 7 years. Aya, sikiza hapa. Kama ulienda kwa kioo ukapata makende yako inatoshana hapa na hii mkono hii kubwa venye iko. Kama ulienda ukajiangalia kwa kioo ukapata hiyo kende yako imetosha hii mkono, imejaa kwa hii mkono.
Sorry.
Introduce hizo ma term limits zako. Because you know it's been long. Hatujaonana siku mingi. Hatujaonana siku mingi. It has been long. Kama ulienda maybe out na buddy akakwambia, "Hey, you have got big balls. Your balls are so big." Then sasa unafikiria sasa juu uliambiwa your balls are big, you will come out here and utupatie materm limits. Utuambie you're kidding us. You're kidding us. He wants to
You are kidding. You're kidding us. You're kidding. You're joking, bro. You're joking. But on a serious note, like, what's going on, man? Like, should MPs increase the presidential term limit? But nimesikia is allegedly like they want to increase the term limits across the board from the president to the chief. Ule chief wa kijiji, like they want to increase the term limit across. And that's how wanashika hawa politician. Like, hey, I'm not the only one who's going to benefit, you're also going to benefit. Si ndio? Ama namna gani? Namna hiyo. Si namna hiyo. Si ule chama nilishamwambia, si namna hiyo. That's how they want to nini kushika ama politician, like kuwa seduce. Nimesikia hivyo. I don't know, allegedly. It's an allegedly. Msikuje na gari hazina number plate huku. Mimi sina nguvu ya kukimbia ama ya kukaa kwa semiti baridi. I don't have. So allegedly, it's an allegation. It's an allegation. So they are saying. But do you think this is the perfect time? Or this is the right time to introduce such things? Tuko tunaelekea election. We're almost going for election. Nepal is protesting. Huyu msee amesema vizuri. Finance bill unaweza introduce watu wakatae tugome, then uiweke chini ya maji uifanye bila wase. But term limit ya prezo, ndugu yangu, utafanya bila watu kujua, hata mkipitisha, because hivyo ndo Napel pia ilikuwa inafikiria like ikipitisha bill ama because wako na the majority of the MPs wako on his side, alifikiria like, hey, because I'm the prime minister and I have majority of the MPs, I am safe. He thought numbers za MP kwa parliament ni the same numbers za watu wa ground, na hapo ndo alijifinga, because that's not true. Hiyo si ukweli. MPs wanafaa kuwa wana represent watu, but MPs nao wako na self interest. Wakishafika huko wanasaungu kurudi ground kuuliza wase, tufanyaje? Unacheki, wameintroduce hii kitu tufanye. Finance bill 2024 ilikuwa inafaa hivyo, ilikuwa inafaa MP arudi back kwa grao, waeke meeting kwa community halls, waulize wase finance bill ndio hiyo, wawafanyie civil education, waonyeshe advantages na disadvantage ya finance bill, na waambie nyinyi mnachaguaje, wase wafanye voting, then hiyo vote ndo MP akuje kutoka nayo ground yake, akuje nayo parliament, aseme watu wangu tulidiscuss nao na akaamua ni yes, watu wangu nilidiscuss nao na akaamua ni no. Then each and every MP akifanya hivyo, na kusikuwe na any misleading information ya ku persuade watu waende one side, no. Mkifanya hivyo, tuseme out of 100 people from your constituency wamekubali, out of 100 people 90 wamekubali, 10 wamekataa. Hata ukienda useme yes, the rest of Kenya will hate you, but your people, they knew, they know, they said yes, so there's no way they will hate you. In fact, when you go and run again, there is higher chances like utapata hiyo kitu. Na sasa shida, anyway, shida yangu naendanga, I go too deep, I go too deep, I go too far. But the thing is, do you think this is the right time ya increase presidential limit?
presidential term limit? Do you think it's the perfect time with the Nepal protest? Tayari wa Kenya sahii wanasikia ni kama monkey iko on crack. Sahii ni kama monkey iko on cocaine, bro. Wanafeel ni kama ni grizzly bear yenye imedungwa steroids. No, people will go to the streets. Like hiyo naye, they will not, hakuna. Yeah, allegedly people might go to the streets. Let me say like that. Let me not say people will. I don't know anything about anyone. I don't know what people are thinking. I'm just giving my opinion. My mind is telling me hii kitu wakijaribu, guys will march. So I don't know. But do you think it's right? Wacha hata the president. Wanaongeza tuseme mpaka MCA, nani, gavana, nani hadi chief. Unacheki? Imagine suffering. Okay. Imagine getting stuck with one administration for 14 years. Because hawa sisi wanakuanga zile za term lazima tupige mbili. Ama one bad administration for 7 years, bro. Unazaa mtoi anafikisha 7 years bado preso ni ule ule. Kwani mnataka kuwe kama majirani yetu hapa? Na majirani yetu hapa since independence, hata sisi independence since 19 sijui 90 what. Kuna wasa wamezaliwa wakakuwa wakubwa wakafikisha 20 years wakazaa, bado preso ni ule ule. Mnataka tukue kama majirani yetu? And the thing is hawa watu watoshekangi. Wataeka 7 years, mkikubali wata introduce another mavi nyingine, wata introduce hapo tena another pile of mavi, wata introduce hapo tena. Oh, acha tu tuongeze ikuwe 10, ama oh, acha tu tuongeze taxes zikuwe. Bro, you will never see the end of it. Me, I'm telling you, once you accept, you may open door for other bullshit. Why don't you just be like the other governments zenye zimekuwa? Why don't you just be like the other administrations zenye zimekuwa? What's wrong, man? What's going on? Tulikuwa tumetulia tu. People were just relaxing, man. People are getting used to living like this in this economy ya kudinywa haga. Like tumeanza kukopa, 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 kukopa. Hata hatujatulia. Mnaanza tena kuchokora. Wanasema mavi ya kale hayanuki, lakini ukiyachokora bana yatanuka, bro. So I don't know. I don't know. Mi sijuangi kitu. Me, I'm just here to share videos and talk and give my honest opinion. And teacher Shenji, anaitwa Teacher Shenji. Is it Shenji? He has a very, very unique name. Teacher Shenji, I don't know. Yeah. He had some, if you need more information, go to his page. He one update every news about politics, nini, everything. One update. Him, the news guy, and Ili King, anaitwa Ili King, mwenye anakwambianga this is what has been trending today. Those guys. Then there's Dalian, I don't know, Dalian, the news dad. Then kuna nani mwingine? People are just there. The news guy kwanza, the news guy wa Kenya ana updating everything. Even sana na usiku utakaa hivi TikTok usikie this is what has been happening in St. George's, what what. Like it's perfect. Like these guys are always out there working. They're hardworking. So take advantage. Go get some information. Go read more. Some of you msitegemee tu TikTok, Instagram na social media, Twitter for this information. Go do your research. Mwende research more. Mwende mjue ni nani analeta hiyo bill, nani ana introduce vitu za ufumbwakni kama hiyo, vitu za kishebedu, vitu za kiushonde. Mwende muangalie ni nani anafanya vitu. Like just go do your investigation. Okay, to me it makes sense.